Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na kama hauja subscribe, karibu sana usubscribe, like na pia utoe comment hapo chini, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana sana sana. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Warumi 3 mstari wa 21. Warumi 3 mstari wa 21. Tunaenda kujifunza haki kupitia kwa imani. Haki ya Mungu kupitia kwa imani. Na Mungu wa mbinguni atatubariki sana ili tukaweze kujua haki kupitia kwa imani. Na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa ajili ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kuu wapi basi kujisifu? Kumemwagiwa nje kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Sio Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Na kama kwa kweli Mungu ni mmoja, kama kweli Mungu ni mmoja, atahesabia haki wale waliodhihirisha katika imani, nao wale waliotahiriwa watahesabiwa haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo, twaithibitisha sheria. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumeenda kujua haki kupitia imani, na tumejifunza na tumesoma, tumeona kwamba kupitia kwa imani tunapata kuokolewa kwa njia ya Kristo Yesu. Kupitia kwa imani yako, si sheria tena. Ile sheria imeondolewa, lakini tunaambiwa sheria haijaondolewa, ila imethibitishwa, imethibitisha sheria. Haijaondolewa, sheria bado iko, lakini sasa ni njia ya imani, sio njia ya matendo. Hapo nyuma sheria ilikuwa kwa njia ya matendo, lakini sasa sheria ipo, lakini kwa njia ya imani tunapata haki kwa kupitia Kristo Yesu. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.